Red card.
Red card.
Lakini pia unamtaja mchezaji ambaye ametokea benchi. Mechi iliyopita pia vivyo hivyo.
Dakika ya 56 aliingia.
Mechi iliyopita pia alitokea benchi. Si ndivyo?
Ndio.
Ukijaribu kuangalia scenario inaendelea wakati huu hapa Simba. Kuna wachezaji tunawaona kabisa kama watadeliver hawa wapya, wa zamani baadhi yao tunaweza tusiwaone kikosi cha kwanza. Lakini anaweza kaa ndo majibu sahihi. Ngoma sio defensive midfielder per se.
Ndio.
Yes. Sahihi.
Maana hiyo ni mchezaji fulani ambaye akicheza kwenye ile eneo la kiungo, yani unakuta amejitenga sana, yani acheza soft sana. Receive mahali gawa. Kuna wakati mwingine mimi sipendi nimweke kwenye daraja la kuwa kiungo mkabaji. Kwa nini tusimweke kama holding?
Unaweza kumtumia kama holding, lakini bado shida itakuja moja tu.
Holding. Kuna majukumu.
Kwa maana kwamba yani akiwa kama holding maana yake utamtegemea control pia tempo ya mchezo, si ndio? Maana yake Ngoma anapokuwa na mpira mara nyingi, kwa mfano akawa na ule mpira akanyang'anywa, huwezi pia kumtegemea kwamba eti ataweza kumnyang'anya ule mpira.
Pesi yake ni ndogo.
Na hata kama akifanya mara nyingi anakuwa anaachia majukumu watu wengine waweze kukaba warudishe tena ule mpira kwenye eneo la kupossess.
Pesi yake ni ndogo sana.
Kwa hiyo hata kwenye eneo la kuhold me bado naona inaweza ikaleta changamoto. Kwa sababu hata uwanjani Ngoma, tuongee ule ukweli jamani. Yaani unamtegemea kwenye eneo moja tu, passing, yani namna ambavyo anakuwa anapiga zile pasi za maana, pasi za kuona mbele, vitu kama hivyo na pasi zile sahihi ndio kitu pekee ambacho unaweza kumtegemea kwa asilimia kubwa. Kwa sababu hata jana nakumbuka kuna namna pia alianza kupiga zile back passes mpaka mashabiki wenyewe wakakataa, yani mashabiki wakaanza kulalamika jukwani. Sasa ukishaona mpaka mashabiki wenyewe wanaona kwamba kuna kitu hakiko sahihi, manake ni lazima kunakuwa kuna shida kwenye hilo eneo. Kwa hiyo kwangu mimi John, Ngoma anaweza akaanza kama central midfield of course, kama kiungo wa kati, lakini anahitajika awe na watu wa kazi chafu chini yake ambao wanaweza wakawa wanasaidia kukava hilo eneo kiasi kikubwa, then yeye akawa anapewa mpira kwa ajili tu ya kusaidiana labda na Jean Charles Ahoua pale mbele kwenye kufanya zile passing na kuweza kuongeza ubunifu kwenye eneo la mbele.
Kwanza kwenye hizo back pass hizo. Sahihi. Unajua jana anaingia tu Blaine kwenye back pass ambazo nazungumzia Elisha.
Okay. Johnny.
Ameingia tu mipira mitatu ambayo amepigiwa yeye back pass, ambayo amepigiwa yeye pass. Hakuna mpira mmoja wote ambao amepiga front pass. Zote alipiga back pass.
Mpaka mashabiki
Kwenye hizo back pass moja ilikuwa ni ya hatari zaidi ambayo Coastal Union wao ndo walikosa goli 1v1 na golikipa Musa Kamara. Umeona? Back pass ambayo alipiga nakumbuka ambayo imeleta madhara zaidi. Alipiga back pass, alimpigia fullback nani? Huyu mgeni nani?
Kijiri Noma.
No, left back Noma ndo alipigiwa back pass. Kitendo cha kuonekana kama Noma kachelewa kwenda kureceive ile pass. Kuna mchezaji mmoja wa Coastal Union alipita na ule mpira.
Si ndio nazungumzia hiyo?
Sasa kile kitu ndo kimemuongelezea zaidi idadi ya back pass kuwa nyingi mpaka baadaye mashabiki wakaanza kufanya nini. Lakini kuna kitu kimoja mimi najaribu kukiangalia. Sioni kama kuna utofauti wa hii Simba. Yaani maana yangu ni moja. Naona kabisa Simba hii ambayo inacheza maana yangu ni sio na ile ya msimu jana, sijamaanisha na ile ya msimu jana.
Johnny, Johnny.
Ngoja tumsikilize, tumsikilize huyo.
Maana yangu ni moja. Simba hii ambayo tumeiona kwenye hizi mechi, tutarajie kuiona kwenye mechi zingine hivi hivi. Mimi naamini hivyo kwa sababu yani kitakachokuwa kuna kinaita utofauti labda ni aina ya mechi. Kwamba kwa sababu leo tunacheza na Simba, leo tunacheza na Yanga, leo tunacheza na Azam, leo tunacheza na Coastal Union. Lakini hizi picha zote tumeshaziona kasoro picha moja. Picha ya Simba kucheza na Azam ndo hatujaiona. Lakini picha ya Simba amecheza na Yanga tutarajie kuiona hata kwenye mechi zijazo atacheza hivi hivi. Picha ambayo amecheza na Coastal Union ambayo ni klabu tunasema ni ya level ya kati, mid table. Naamini kuna klabu ambazo zinafanana uwezo na Coastal Union. Simba atacheza kwa staili kama ya jana. Haijalishi nani atakuwa ameanza kwenye kikosi, kwa sababu hata ukitizama labda utamtoa Deborah Fernandez labda na wachezaji wengine kama Jean Charles Ahoua na huyo nani Okejepha. Lakini ukimtoa Jean Charles Ahoua unaona kabisa kuna mchezaji ambaye yuko nje ana uwezo wa kufanya kile ambacho anakifanya nani Jean Charles Ahoua, tena kwa ubora mkubwa zaidi. Kwa mfano wametoka baadhi ya wachezaji jana, wanaingia kina Edwin Balua, wanafanya kitu kikubwa zaidi tofauti na wachezaji wengine ambao walikuwepo kwenye eneo la front side, yani kwa maana ya eneo la juu lile la washambuliaji.
Okay.
Unatamani bora hata hawa kina Edwin Balua kwa pressure ambayo wamekuja kuionyesha kwenye kipindi cha pili ambacho wameingia kwa Coastal Union, unatamani wangeanza kwa sababu pressure ambayo alikuwa anaonyesha Steven Mukwala na nafasi ambazo amezipata. Kuna nafasi amepata clear chance ambayo ilikuwa inahitaji utulivu, lakini ameshindwa kuiconvert. Mchezaji ambaye unatamani kwamba awe solution kulingana na kile kilichotokea msimu jana kwenye eneo la ushambuliaji. Amecheza takriban michezo 6 mpaka sasa hizi kafunga goli moja.
Sijui, lakini hapa ndo tunarudi pia kwenye kile kitu tulikuwa tumezungumza.
Okay, sawa. Lakini
Kwanza labda nianzie kwa Mukwala. Mimi siwezi kumlaumu moja kwa moja kwa kweli. Mimi kuna vitu unajua nimeviona kwake. Sijui labda ndo utatafsiri kama ile mikimbio sijui nini, lakini kiukweli kuna namna ambavyo akireceive mali akiwa anajaribu kushuti, unaona kabisa kuna kitu anacho.
Si hatutaki mikimbio.
Mimi nadhani huduma ambayo anaipata kutoka kwa wachezaji walioko nyuma yake,
mbona makala zimeanza jamani? Mbona makala zimeanza?
mimi bado namuamini bwana, ila sema tu huduma ambayo anaipata kwa kweli ni duni.
Yaani mkishafikia level ya kusema
Unajua mwalimu ameingia sokoni
Inside
mikimbio nini?
amehitaji mshambuliaji mwingine.
10 wake anamwangusha.
Ataleta mwingine, lakini kama hatabadilisha hawa watu ambao wanaweza kuwafeed ama kuwalisha mipira wale kule mbele.
Lakini Elisha, Tumai kuzungumza, tupo kwenye kizazi ambacho
Simba ndo anaenda sokoni eh?
Make Mukwala anacheza kama yupo kwenye kisiwa hivi, yani peke yake pale mbele.
sawa, sikatai, tupo kwenye kizazi ambacho kila siku tunazungumza kwenye eneo la ushambuliaji ni kizazi cha namba.
Basi.
Kwa hiyo mimi ukiniambia mtu analisivu vizuri hafungi, analisivu vizuri mechi 6 hajafunga mechi 6, analisivu anatani vizuri hajafunga mechi 6.
Makala za nini? Makala za nini? Sawa, basi mimi nielewe tu kwamba inside 10 wa Simba ana kazi.
Changamoto, yes. Ana kazi kubwa sana ya
Inside 10 wa Simba ana
Ana
kufanya, yes.
kazi.
changamoto.
Jean Charles Ahoua.
Okay, anyway, lakini hamuoni kama maybe kuna wachezaji wengine ambao Simba hawajapata nafasi ya kucheza, ndio maana tunaona wapo kwenye changamoto. Yusuf Kagoma bado issue yake na haijafika ukomo eh.
Yes, Awesu.
Haijamalizika.
Maana story iliyopo hapa sasa hizi si kwamba timu ilikuwa na inamiliki.
No.
Maana inapoonekana taarifa zilizopo, huyu alishasaini Yanga.
Yes, sahihi.
Kishika uchumba leo.
Kesi yake ni double signing. Double?
Double signing.
Yani umesaini Yanga, umesaini Simba. Na Yanga washailipa
Sasa tamaa hiyo.
Washamlipa Singida pesa, yes, ya kuvunja mkataba.
Singida Fountain Gate. Umeona hiyo issue eh? Kwa hiyo kesi yake ipo hivyo. Umeona eh?
Kabisa.
Ukienda kwa Awesu Awesu, timu yake inahitaji milioni 200.
Awesu milioni 200.
Ni kweli kulikuwa kuna kipengele, hicho kipengele kilikuwepo, lakini hawajafuata taratibu.
Si waliweka 50. Kwa hiyo ndo wameongeza.
Milioni 200.
Nakwambia thamani ya sasa kwa Awesu Awesu ni.
Valentino Mashaka naye huko na nani Geita naye inaonekana changamoto.
Wale.
Kwa hiyo kesi zipo nyingi sana kwa Simba.
Lakini jana amepata nafasi ya kucheza Valentino Mashaka. Kaingia jana.
Lile jambo linaonekana limeshaisha, ndio maana amecheza.
Limeisha lile limeisha.
Ya lile limeisha.
Maana jana akapata nafasi ya kucheza.
Umeelewa eh? Maybe kwa hawa ambao hatujaona, Awesu Awesu ni mzuri muda mwingine. Amuoni labda akija anaweza kaa na kitu kikubwa sana bwana.
Na matamanio ya watu wengi nafikiri yako hivyo, kwa sababu hata ukijaribu kuzungumza na baadhi ya wadau wa soka au mashabiki kiujumla, wanaona kabisa nafasi ambayo anacheza Jean Charles Ahoua, Awesu Awesu ana uwezo wa kucheza na akafanya vizuri zaidi tofauti na yeye.
Sasa
Wengi wanazungumza hivyo, lakini ukienda kwenye performance moja kwa moja, hata mimi naamini kwa hiki ambacho tumekiona kwa muda mfupi kwa hizi mechi ambazo Jean Charles Ahoua amecheza na Awesu Awesu alivyocheza juzi, unatamani umpe mechi ya Awesu Awesu kwa mara nyingine tena
sema kwa au ndugu
Sawa.
kwenye mechi ya Simba Day.
zangu, nikikumbuka hapa Edu alivyokuwa amempamba hapa wakati
Bwana.
Na alimzungumzia.
anamchambua na hiki ninachokiona sijui, lakini labda kwa sababu ndo kwanza mechi za mwanzo.
Haya sawa.